Inakuwaje brother?
Poa, niambie mwanangu.
Safi kabisa.
Vipi?
Tumeona wameperform kwenye stage ya Wasafi Festival jijini Arusha na tumekushuhudia kwenye matamasha mbalimbali pia. Nini experience yako, mtazamo wako wa tofauti kwa wakazi wa Arusha na mikoa mingine?
Arusha yani unajua kila mkoa una vibe lake.
Ndio.
Lakini Arusha vibe limeanza mapema sana.
Yeah.
Na watu kama ulivyoona show wamenipokea vizuri na wengine wanaendelea, so tuwashukuru watu wa Arusha tena one more time. Wamesupport Wasafi Festival, wanamsupport Diamond. So Diamond peke yake unaweza kumsupport Mr Blue, kasupport wote ambao wasanii wa Tanzania, kwa sababu ni kitu Diamond amekifanya cha watu wote. So support lazima tupate kwao wao tunaowafuata. So tunawashukuru Arusha.
Lakini pia unafikiri ni kitu gani cha tofauti anacho Mr Blue? Kila matamasha anayo perform, mashabiki wanakuwa na vibe, japokuwa anachelewa kutoa ngoma mpya, lakini mashabiki wanakuwa na vibe ile ile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ngoma zake ni za zamani, tofauti na wasanii wengine. Ni kitu gani unacho cha tofauti?
Kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo kwanza, na nashukuru kwa hicho ulichokisema. Nachoweza kusema ni kwamba zile kazi ambazo tulizofanya ni kazi ambazo zilikuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hicho, kwa sababu hata sisi pia tuliziandaa kwa muda mrefu na tulitegemea zitakaa muda mrefu. So mashabiki wanapotusupport wanaonyesha kwamba kile tulichokuwa tunamaanisha wamekielewa, kwamba sisi tunapambania muziki tu, sio kitu kingine. Sisi tunafanya muziki mzuri ambao utakaa milele na milele. Hivyo vitu vingine wache wafanye wao.
Okay, Mr Blue, nafikiri ni vitu gani unazingatia? Labda msanii mwingine anataka kukuiga. Mr Blue kila anapo perform kwenye stage anakuwa na mwendelezo ule ule, una vibe na mashabiki wanalipokea kwa hali ya juu. Ni vitu gani unazingatia kwenye uandishi wako mpaka unahisi mashabiki wanaupenda mziki wako?
Kwanza mimi niwaambie ukweli, mimi ni mgumu sana kwenye kutunga nyimbo. Na hii inanifanya niwe na sababu mbalimbali kutengeneza kitu ambacho kitamfanya mtu akae chini aone huyu kweli alifikiria. So nafikiri hiyo ndio siri tosha. Na kingine, unaweza kuwa na nyimbo nzuri redioni lakini ukashindwa kuperform. So nawashauri wasanii wafanye mazoezi ya kutembea, kukimbia, pumzi, kufanya rehearsal ya nyimbo zao, itawajenga kuwa connected kati yao na mashabiki.
Blue, umekuwa ukitaja sana wasanii wenzako, wasanii baadhi kina Chege, TMK timu. Unafikiri kwa hiyo respect unayoionyesha pia ni mapenzi ya dhati ama kuna kitu ambacho behind the scene au wasanii wamekufanyia pia tofauti na wasanii wengine? Wewe umekuwa ukionyesha respect kwa wasanii wengine, nini tofauti pia?
Mara nyingi inakuwa ni sababu mbalimbali, lakini sometimes ni love, unaweza kumtajia mtu kwa love, sometimes ni mstari ulioandika unaona unadondokea kabisa kwa Chege.
Yeah.
So kwa sababu kama msanii inabidi tu upite humo.
Mara baada ya mashabiki kupokea ngoma zako za zamani wakionyesha vibe, watarajie nini? Mr Blue wanakutizama pia. Mr Blue anaujua ngoma mpya ama ana plani gani kwenye muziki? Sababu amekuwa kimya muda mrefu, lakini akitoa ngoma inaenda viral hatari.
Na ni nyimbo nyingine nyingi tu. So mashabiki wangu niko busy, unajua kitoa Mr Blue mimi ni baba na familia, so sometimes nako busy na family, lakini mashabiki ni watu ambao wananing'ang'ania sana, hawataki niondoke kwenye muziki. So na mimi nachofanya ni kuwaburudisha, kwa hiyo siwezi kuwaangusha kwa kutoa nyimbo kama Big G, kwa sababu tu labda wanahitaji nyimbo. Nataka nitengeneze nyimbo ambazo nitaziimba kila siku. Mfano kama nyimbo niloimba hapa nyingi ya karibu sana ni miaka 5 iliyopita, nyingi ni miaka 18, lakini watu bado wana vibe.
Yeah.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, Mr Blue, pumzike pia. Unafikiri tumeshuhudia, tumesikia Diamondplatnumz akizungumza kwenye baadhi ya interview, baadhi ya wasanii amewaita wakaona wakimletea mizenguo anawaweka pending. Wewe umekuwa kwenye tamasha ya Wasafi Festival jijini Arusha, unafikiri Diamond ameangalia nini tofauti kwa Mr Blue, ama ni jambo gani ambalo linambeba msanii mpaka kuperform kwenye matamasha kama haya makubwa ya Wasafi Festival?
Nafikiri yeye mwenyewe alijibu hilo swali.
Yeah.
Alishajibu hilo swali.
Amejibu, lakini kumekuwa kuna nyapia nyapia kwamba kuna baadhi ya msanii unakuta ana kipaji lakini hana nidhamu, mwingine anaweka ile VIP kwa Diamond, jambo kama hilo alipendi. Kwa Mr Blue ni kitu gani labda Diamond amekiona kwako cha tofauti?
Sasa hilo swali nafikiri ni la kwake yeye, sio mimi.
Okay.
Ungemuuliza yeye.